Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na watu wa Chadema tumeelekeza vijana wa CCM, msirudishe wala kuweka kisasi. Tutoe taarifa kwa vyombo vya sheria, polisi ikiwa namba moja. Hawakuacha, wakaendelea tena, wakawateka vijana wa CCM. Tumetoa taarifa jeshi la polisi, tumefuatilia mpaka nyumba walipowaficha. Tunawashukuru sana jeshi la polisi. Tumefika kwenye eneo hilo, wamekutwa vijana wetu, wameshikiliwa, vijana wa kike. Siasa gani hizi? Lakini sisi tukasema julisha polisi. Kwa sisi uzuri linapotokea tunajulisha polisi. Nilipata kuwaambieni, haijaanza leo. Kampeni ya uchaguzi wa kata 43, mimi mwenyewe nikielekea Mbweni, vijana wa Chadema wamevamia msafara wetu, wamepiga mawe magari na mimi nikiwemo. Tumefanya nini? Vijana wa CCM wako vizuri, lakini sisi ni watu wa kufuata utaratibu. Tumeripoti kwa jeshi la polisi. Amepigwa bisibisi ya mgongoni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tuko vizuri sana, na zaidi ya yote kwenye kufuata utaratibu. Jinai yoyote inaripotiwa polisi. Jinai yoyote inaripotiwa polisi. Sisi tunaendelea kukumbusha polisi, tafadhali, uchaguzi ni fursa ya wananchi wa Tanzania kuamua nani anapewa dhamana, anayeshughulika na shida zao awaongoze, awe mtumishi kwao. Kama kuna watu wanalazimisha uongozi, vyombo mbalimbali venye dhamana ya kuhakikisha kuna usalama wa raia vina wajibu wa kuhakikisha ya kwamba utii wa sheria ni madhubuti wakati wote. Ni desturi ya wenzetu, na si mara moja, kufanya matukio ya uhalifu na kisha kusingizia watu wasiojulikana. Hasa na sisi siku hizi tumekomaa, tuko vizuri, tunafuatilia kwa ukaribu sana. Hatutakubali kusingiziwa mambo yasiyofaa. Sisi tunalitaka jeshi la polisi, kwa mwananchi yoyote yule anayo haki ya kuwa salama kwenye nchi yetu na katika uchaguzi huu mdogo wa Kinondoni na Siha. Vyama hivi vyenye desturi hizi, na tumetoa taarifa mara kadhaa, na leo mimi siko hapa kulielekeza jeshi la polisi, licha ya kwamba sisi ndio wenye chama wenye dhamana ya serikali na tunatoa maelekezo kwa serikali. Mimi ninachosema, serikali kupitia jeshi la polisi iwajibike kuhakikisha raia wetu wa Tanzania wako salama na uchaguzi tarehe 17 unafanyika kwa amani, kwa uhuru na utulivu mkubwa.
Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vyama vyote vinavyoshiriki kwenye uchaguzi huu, sisi Chama cha Mapinduzi tumekwisha kuelekeza wanachama wetu, wapenzi wetu, mashabiki wetu, baada ya kupiga kura warudi nyumbani, wasubiri utaratibu wa kisheria ukamilike, tujue nani mshindi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumewaelekeza wanachama wetu, mashabiki wetu na wapenzi wetu, watu wenye mahaba na sisi Chama cha Mapinduzi, ukishapiga kura mapema, rudi nyumbani, endelea na shughuli zako. Matokeo mpaka usawa huu tuko vizuri. Sasa na mimi natoa rai kwa vyama vingine kusihi wanachama wao na mashabiki kuwa watulivu na kutii sheria. Tukisema kila chama kikalinde kura, nimeshasema hapa nusu ya wapiga kura katika majimbo yote haya ni wanachama wa CCM. Sasa sijui pale ataonekana nani kwenye kulinda kura. Napenda ifahamike kwa herufi kubwa. Napenda ifahamike kwa herufi kubwa. Ni kawaida ya CCM kushinda. Ni kawaida ya CCM kushinda. Na tunashinda kwa sababu tumefanya kazi nzuri ya kushughulika na shida za watu, na watu wameona, wametupenda, wametuheshimu, wametuthamini, na wakati wote wanatupa kura nyingi za kishindo. Ni kawaida yetu kushinda. Napenda nitoe rai kwa vyama vya upinzani kuwa na uvumilivu, kwa sababu ni kawaida yao kushindwa. Natoa rai kwa vyama vya upinzani kuwa na uvumilivu, kwa sababu ni kawaida yao kushindwa. Kushindwa maana yake nini? Kwa sababu hawashughuliki na shida za watu wetu. Wamekuwa watu wa binafsi, wamejitazama wao, wamekuwa wapinga maendeleo. Tukijenga barabara wanapinga, tukinunua ndege wanapinga, tukijenga reli ya kisasa ya kimataifa wanapinga, tukipeleka watoto shule bure wanapinga, tukisema wazee watibiwe bure kuanzia miaka 60 na zaidi wanapinga, tukisema mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 wapate matibabu bure wanapinga. Ni kawaida yao kupinga ustawi wa Watanzania, na kwa sababu wamekuwa wapingaji wa maendeleo, ni kawaida yao kushindwa. Rai yangu, unaposhindwa kuwa na uvumilivu. Na kama wako watakaoona wameonewa, wafuate utaratibu wa sheria. Sisi huwa ni wapole, tunaonewa sana, Chama cha Mapinduzi sana tunaonewa, na tukionewa tunakuwa wapole. Tunaitafuta haki mahakamani. Tumeitafuta haki mahakamani pale Longido, leo tumeshinda. Haki ya mtu haiondolewi, haki ya mtu haichukuliwi, haki ya mtu haipokwi, hainyang'anywi leo wala miaka 800. Itabaki kuwa haki ya mtu. Na sisi Chama cha Mapinduzi asili yetu vitu hivi viwili, haki na kuheshimu watu. Basi baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, nipende tu pia kuujulisha umma wa Watanzania kupitia kwenu ya kwamba katika zile kata kumi ambazo ziko kwenye uchaguzi huu mdogo, kata mbili tumeshapita bila kupingwa. Kata mbili tumeshapita bila kupingwa. Hiyo ni kata ya Manzase kule Chamwino na kata ya Kimagai kule Mpwapwa. Kwa hiyo kata za uchaguzi wa CCM ambazo tunaingia kwenye uchaguzi ni kata 8, kwa sababu mbili tayari tumeshaweka mkobani.
Na wale wagombea wanasubiri kuapishwa, wateule wale wakaanze kuchapa kazi, na hatuna mzaha na viongozi wasiochapa kazi. Kama wewe ni kiongozi wa CCM mteule katika serikali, wewe ni kiongozi wa CCM mchaguliwa kwa tiketi ya CCM, hatuna mzaha na watu wasioshughulika na shida za watu wetu. Ndio kazi tulipewa hiyo sisi, na tukamtuma ndugu Magufuli aisimamie, na wote ni mashahidi. Mwendo anaokwenda nao ndugu Magufuli si wa kupimiwa, unaenda kidogo sawasawa na ule mwendo wa reli ya kati kiwango cha kimataifa, kilomita 160 kwa saa. Sasa kwa sababu ni mkutano wa waandishi wa habari, nilingesema CCM oye, lakini baada ya kusema haya ni wasihi sana wa Tanzania wa jimbo la Kinondoni na Siha, tarehe 17 siku ya Jumamosi wajitokeze kwa wingi, wakatumie haki yao ya kupiga kura, wakachague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama ambacho kwa dhamira, kwa utashi, kwa maneno, kwa matendo tumethibitisha tunashughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, naomba nikaribishe maswali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.